Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na mamake Khadija Kopa. Tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na Khadija Kopa. Zuchu anampenda sana mama yake. Zuchu anampenda sana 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 mamake na Mange Kimambi anakwambia bwana, mamake Zuchu Khadija Kopa hapendi kabisa Zuchu apitie kipindi kigumu, na yupo tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya mtoto wake. Kwa maanake wote hawa wanajitegemea. Mama anamtegemea mtoto, mtoto anamtegemea mama. Pale ambapo anapata huzuni, anapata shida katika maisha yake, anapitia kipindi kigumu, basi kimbilio lake waga ni mama. So juzi kati hapa bwana, tuweze kukuletea story. Mange Kimambi anasema kwamba baada ya Diamond Platnumz kuwa ameonesha usaliti wa hali ya juu akiwa South Africa kule kwenye ile reality show yao ya Young Famous and African, na mule ndani kwenye ile reality show akaonekana yuko anakisi na Fantana na nini, alafu akaulizwa kuwa mbona tunasikia huko Tanzania una mwanamke? Akasema no, sina mwanamke yoyote, mimi niko single. Sasa ile kitu Zuchu iliweza kumkwaza na ambavyo Mange Kimambi akasema Zuchu iliweza kumkwaza sana kuonekana Diamond Platnumz anamkana na nini, eti hana mtu wakati Zuchu yupo na nini, unajua zile. Yani inauma sana kwamba pale ambapo mpenzi wako anashindwa ku be proud na wewe. Yani akiwa kwa watu anasema yuko single, akiwa kwako anakuambia nakupenda sana. Kwa manake Zuchu akaonesha ikaonekana kwamba Diamond Platnumz amemsaliti sana, amempiga pigo kubwa. Kwa manake akaenda kwa mamake Zanzibar, na alipofika kule Zanzibar mamake akamchukua akampeleka kwa mganga wa kienyeji ili kwenda kuangalia na kurekebisha mambo kwamba Diamond Platnumz kafanya nini jamani, mbona kama anaanza kumuumiza mtoto wa watu. Kwa maana yake walienda kwa Sangoma ili kumweka Diamond Platnumz atulie. Ndo yale ya Hamisa Mobetto, nataka Diamond Platnumz anijengee. Nataka huyo mwanaume, sio Diamond Platnumz alisema nataka huyo mwanaume anijengee, anisikilize mimi, anioe, asisikilize wanawake wengine. Haya bwana, soma nadhani Zuchu pia naye alienda kwa Sangoma na yeye akawa anasema hivyo hivyo, nataka Diamond Platnumz yani au anajiproud akiwa huko nje kwamba yuko na mimi, awe proud na mimi, asinikanekane na wala asipende wanawake wengine, unajua zile. So yeah, mama na mtoto wanapendana kweli jamani. Shida ambazo wamezipitia wao ndo wanajua. Kwa maana yake wanapopata nafasi alafu wakaona kwamba ile nafasi inataka kuharibika, lazima wawe wajanja, ni kitu cha kawaida. So kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa Zuchu akiwa na mamake, na huyu hapa akaja tu akasema kwamba jamani, Zuchu ila nampenda sana Zuchu anavyomtunza mama yake, yani mpaka raha. Zuchu anavyomtunza mama yake mpaka raha. Tunafahamu Zuchu ambavyo waga anajitoa sana kwa ajili ya mama yake. Anasema kwamba mama, nataka na mimi ale matunda yangu, kwa sababu mama alinihangaikia sana, alinisomesha kwa shida, alikuwa anafanya muziki akinisomesha kwa shida India wapi, unaona bwana, na mpaka nilipomaliza kipaji changu bado amekisimamia, amenitafutia nafasi kwa Diamond Platnumz, ameniombea na nini mpaka na mimi leo nimetoka kwao. Hizi pesa nataka mama afaidi matunda yangu. Tumeona hapa juzi kati mwaka uliopita aliweza kumnunulia gari aina ya Alphard, na of course mama alifurahia sana na nini, na Zuchu anasema kwamba hilo gari ni dogo tu kutokana na kipato chake na nini, lakini ni moja kati ya magari ambayo mama anayapenda sana. Na Zuchu anasema kwamba siku moja alikuwa tu mtaani na mama yake wako kwenye gari na nini, akawa ikapita hiyo gari Alphard, mama yake akaanza kusema da, nazipenda sana zile gari zile, yani nikipata hela na ile gari mimi lazima nije ninunue. So Zuchu akawa amesikia mama yake akisema hivyo, so akaanza kutafuta sasa kipunga mdogo mdogo mpaka alipokikamilisha akamletea surprise mama yake gari ile ambayo walikuwa siku moja wanatembea njiani ikapita hiyo gari, alafu Mama Dangote, eti Mama Dangote, Mama Zuchu akasema hiyo gari naipenda sana, naitamani sana. Kwa watu kama hawa ukiona jinsi ambavyo wanapendana na kutunzana, alafu Diamond Platnumz aoneshe kurukaruka, lazima awekwe sawa bwana.
Lazima awekwe sawa. Kelly ananiambiaga kwamba unajua Hamisa kufanya kosa. Yaani Kelly bwana, Kelly ananiambiaga kwamba jamani, yule mtangazaji mwenzangu ananiambia kwamba na Hamisa hakufanya makosa. Hamisa sio kwamba alikuwa anataka kumuua au kumfanyia kitu kibaya Diamond Platnumz. Yeye Hamisa alichokuwa anataka ni kwamba ajaliwe, apendwe, ajengewe nyumba, aolewe. Yaani ni vitu ambavyo Hamisa alikuwa anataka tu kumfanya Diamond Platnumz avitoe kwake, amnunulie nyumba, amuoe, waishi wote kama mke na mume. So Diamond Platnumz naye pia tuliweza kuona anajibu kwamba tu unataka eti mimi nikununulie nyumba nikuoe. Fanya kazi, kata mauno kitandani, kata nyonga, ili mwenyewe nirizike, nishawishike, bila dawa, bila mchawi, bila nini, kata nyonga ili mwenyewe nione kweli huyu mwanamke ana deserve kujengewa, ana deserve kuolewa, ana deserve kila kitu. Unaona bwana, na sio So Kelly ananiambia kwamba mimi bwana hakutaka kumuua Diamond Platnumz, ila sema tu watu hawakumuelewa vizuri. Maana alikuwa anataka kumfanya Diamond Platnumz awe chini, au sio? Kitu kama hicho eh? Kwamba bwana nioe mimi asimpende mwanamke mwingine, maana yake ndio hivyo. Diamond Platnumz ndio ile wanasema limbwata. Yaani Hamisa Mobetto yeye alishindwa kwenda kuongea tu kitu kama nataka limbwata. Angempiga limbwata maana yake ingelikuwa kwamba Diamond Platnumz nijengee, anajenga nyumba. Diamond Platnumz nifanyie nini, anafanya. Diamond Platnumz. So inawezekana Hamisa Mobetto alikuwa hata si mtaalamu wa waganga maskini. Lakini ndo hivyo, kupitia hiyo hizo voice akaonekana ni mchawi na nini. Hasa kama mtu alikuwa ajui hata limbwata, kwa sababu hapa alikuwa anatakiwa tuende kwa mganga na kusema jamani, nataka limbwata. Nataka limbwata. Kwa maana yake akapewa dawa akaenda kumtengenezea Diamond Platnumz chap chap. Angekuwa sasa hivi Diamond ni wake anakula na nili, lakini mganga naye akaona avujishe zile voice. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.